Anza jina lako na utuambie maandalizi yakoje baada ya mwaka mpya.
Okay, kwa majina ni George Onyango. Tumerudi mwaka mpya 2025. Tumejiandaa poa tangu turudi. Tumekuwa tukipush hadi leo. So far mood kwa camp iko fiti, makoches wametuandaa fiti na hopeful kesho game itakuwa poa.
Mlicheza last match, mlicheza na msee ako number 2, nani number 1 ambaye ni KCB. Sasa hivi mnacheza msee ako number 2 kwa ligi. Pressure ikoje? Juu sasa najua kila mtu ana rush against pressure, mnataka kupanda juu. At least hata kama msimu ikienda kuisha kwa mahali.
Actually hakuna pressure yoyote kwa camp. Ya, na kila game unajua kila game tuna tackle different. Ile ilikuwa game tofauti, pia ni game tofauti. So approach ya game tofauti. Na makoches wametuandaa poa na hopeful kesho tutapata win. Tuko na advantage home, pia lazima tuitumie vizuri. Mafans wetu pia lazima tuwa represent poa na hopeful kesho tutapata win.
Neno ya mwisho kwa mashabiki ambao wanatarajia kufika game kesho.
Okay, kwa mafans wetu tunawashukuru na tunawajua turn in good numbers at least watu support. Wamekuwa wakitusupport of which tuna appreciate na tuna request wazidi kukam, wazidi kutupatia hiyo morale, hiyo support juu bila hao tukiwa nao hiyo support yao huwa inatupush na hopeful tutawapatia 3 points na hiyo kama support ya ku appreciate for their support always. Wamekuwa wakitupush sana.
Sawa. Matayarisho yako vipi?
Ya, ni kusema tu nashukuru kwanza kwa mwaka mpya. I think kila kitu iko set. Ukiangalia vijana wako poa, the team iko set, everybody iko set. Tulimaliza mwaka vibaya, tukumaliza vile tulisema tunataka, tulimaliza na loss. But it was a learning process for us. I think ukifall ndio una learn from there. So we'll have to pick ourselves tomorrow. We believe and trust kwamba kila kitu itakuwa sawa kesho na vijana wako ready. Tunataka tuanze mwaka vizuri. Tulianza vibaya, tulimaliza vibaya, tunataka tuanze vizuri. So I think kesho vitu zitakuwa positive, kila kitu itakuwa positive na with the preparation tumekuwa nayo, let we expect positive results.
Kuna maboys wa Shabana wamekuwa on loan na wengine tumeona wamemaliza loan zao, na wengine kuna pengine utaweza kuambia kama kuna wenye wamerudi ama kukoje?
Yeah, so far hakuna kijana nimeona amekuja amekuwa Shabana na ako on loan mahali amerudi, so tuna expect warudi at least tuwaone, na I think anybody ambaye yuko na mkataba na Shabana ni wachezaji wa Shabana until wamekuwa released ama until otherwise, but ni vijana hatujaona, so tuna expect wakuje na wakiwa wazuri, I think hatuna any other option than retaining them as we move forward.
Ulikuwa umeshikilia msimamo kwamba hutanunua na baada ya kumpoteza Tegisi, Matthew Tegisi, na tunaona kwamba transfer window ndio hii na huu ndio wakati ambao uko nao, it's now or never. Je, unahisi kwamba depth yako kwa striking iko sawa?
Yeah, so far bado tunatumia wale wachezaji wenye wako. Ukiangalia pia kidogo ndio tuna game ya kesho pia tutamkosa Msaga, hayuko, ameenda national team duties. So wale wenye wako wata step in na kesho watatupatia results. So far tunatumia ile depth yenye tuko nayo, tuwezi sema depth hakuna, ile yenye wale wako ndio wetu na ndio watatupatia results kesho. Wamekuwa wakistep up na wana work vizuri, so I think sioni any other problem. Ni kwamba tunashukuru pia window inafunguliwa, ikifunguliwa pia tutaongeza wawili watatu kwa team, cause pia team lazima pia tuweze kustabilize team vizuri. So tuna expect new faces wakati window itafunguliwa, that is a fact, na tunajua wale wachezaji watakuja ndani ni wale watatupatia nini momentum ya kumaliza ligi vizuri.
One word to your fans.
Ya fans wetu tunawashukuru sana kwa the support wanatupatia Tukiwa down wako na sisi, tukiwa up wanaendelea kutu push up. Ni mafans wazuri na tunazidi kuwaombea na pia wao tunashukuru kwa maombi yao na support. So kesho tunawaambia wakuje in big numbers. Kesho ndio mechi yetu ya kwanza kufungua mwaka. Tunawaalika na tunawa promise tomorrow will be a smiling day for them. That support ndo tunahitaji sana.
Kwa Tusker itakuwa game nyepesi?
Ya, hakuna game rahisi na hakuna game ngumu kwa ligi. Vile mnaifanya ndio itakuwa rahisi ama vile mnaifanya ndio itakuwa ngumu. So Tusker ni timu kama Shabana na kila mtu anataka kufika pale juu. Na nikasema hapo kitambo, wakati unataka kuwa pale juu lazima umpiku ule mwenye ako pale juu. So sisi nia yetu ni kuchukua point tatu kwa Tusker ndio tuweze kufika pale penye wako. So ndio haitakuwa rahisi na haitakuwa ngumu. So the best person mwenye ata think faster ndo ata win game kesho. Yeah.
Okay, kwa majina ni George Onyango. Tumerudi mwaka mpya 2025. Tumejiandaa poa tangu turudi, tumekuwa tukipush hadi leo. So far mood kwa camp iko fiti, makoches wametuandaa fiti na hopeful kesho game itakuwa poa. Actually hakuna pressure yoyote kwa camp ya, na kila game unajua kila game tuna tackle different. Ile ilikuwa game tofauti, pia ni game tofauti, so approach ya game tofauti na makoches wametuandaa poa na hopeful kesho tutapata win. Tuko na advantage home, pia lazima tuitumie vizuri. Mafans wetu pia lazima.